Nakusikia mrembo, umenitia nini?
Sikia, kwa sasa uniwezi tena, maana nimeshakuwa na nguvu kukuzidi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kusema nini?
Hata usiwe na papara mkodoshi. Sikia, kuna kazi nataka unifanyie.
Acha kunichukulia poa msenzi, mimi bado ni yule yule na hauniwezi.
Oh, unataka nikuoneshe nilivyo kwa sasa? Subiri nikuoneshe.
Baba, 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 inauma, inauma, inauma.
Oh, mkodoshi, hiyo vipi? Nikuongezee nyingine au?
Aku, aku, aku. Hapana tajiri, nisamee bure. Ulikuwa unataka nifanye nini?
Sikia, naomba umpeleleze Rima, kila habari inayomuhusu niletee.
Sawa mwenye nguvu, nitafanya yote. Imeisha.
Sawa, na ole wako ufanye makosa, nitakuonesha.
Sawa mwenye nguvu, ila mwenye nguvu. I'm sorry mwenye nguvu, nimesahau. Unajua hiki kimbwata kikali mpaka kimenichanganya. I'm sorry mwenye nguvu, ulikuwa unasema nini?
Oh, subiri nikupe kingine, kitakukumbusha nafikiri.
Aku, aku, nimekumbuka mwenye nguvu.
Kara, najua kwa sasa una nguvu zaidi yetu, ila nilikuwa na ombi moja kama utojali.
Sina muda.
Kara, lakini kumbuka kuwa Rima ni ndugu yako. Nilikuwa nakuomba usimfanye chochote.
Kwa hiyo unafikiri naweza nikakusikia kwa upumbavu wako unaoniambia hapa? Kaa ukijua nitakapoonana na Rima nitalimaliza.
Sijui umeumbwaje wewe, yaani sura na roho vimefanana.
Rita,
Kara, naomba uniachie.
Unasemaje? Yaani sura yangu inafanana na roho yangu? Subiri nikuoneshe kwamba hujakosea.
Kara, tafadhali naomba uniachie.
Subiri nikuoneshe mimi ni nani.
Huwezi ukamfanya lolote ikiwa mimi nipo. Wewe bado mdogo sana, na nikikutazama ni kama ndo kwanza unaanza uchawi. Potea. Usiniogope, wala siko mtu mbaya kwako.
yaliyokuwa yanaendelea.
Huyo kijana ana nguvu sana, maana nimejaribu kumshambulia hajaguswa hata kidogo.
Bila kumvua hiyo kinga hatuwezi kumfanya lolote kwa sasa.
Baba, kwa sasa huyo kijana hawezi akakutambua. Niko na wazo.
Wazo gani binti yangu?
Hivi baba, ili mtu amshinde adui anaweza akatumia mbinu gani?
Anaweza kutumia udhaifu wake. Kwa nini unasema hivi?
Baba, kama huyo kijana alikubali kumvulia Rima hiyo kinga, basi Rima ndo atakuwa udhaifu wake.
Kwa hiyo ulikuwa unataka tufanyeje?
Baba, tumtumie Rima. Huyo kijana atavua kinga mwenyewe.
Unajua sikuwahi jua kama umekuwa binti yangu. Leo umenithibitishia kiasi gani ulivyokuwa na akili binti yangu. Najivunia wewe binti yangu.
Asante baba.
Rita, umefuata nini hapa?
Mpenzi wangu, kwani nikikuja hapa nimekosea? Kwani umependa kunipiga matukio kila siku?
Rita, kusema kweli nakupenda sana, lakini nahofia maisha yangu.
Unahofia maisha yako kivipi mpenzi?
Kwani alichonifanyiaga kakako unafikiri ni kizuri?
Baby, usijali. Hicho kitendo hakitajirudia tena. Na kakangu tayari ashaniruhusu kupendana na wewe. Wala usihofu kuhusu wewe.
Rita, siwezi kuamini. Labda yeye mwenyewe anihakikishie.
Baby, unanipenda unipendi?
Nakupenda Rita, ila naogopa.
Nakupenda pia. Baby, amini ninachokuambia. Tuingie ndani, si unajua nakumisi.
Haya, tuingie ndani tuenjoy.
Kadansi, kuna swali nataka kukuuliza.
Sawa, uliza mama. Nikiwa na jibu nitakujibu.
Naomba kujua kuna tofauti gani ya mchawi na mtu ambaye siye mchawi?
Tofauti zipo nyingi sana. Mchawi ni mtu ambaye unaweza ukamtazama kwa nje ukafikiria kuwa ni mtu mzuri, lakini kwa ndani ana roho mbaya sana. Na mchawi hanaga utu, anaweza hata kumuua mama yake mzazi.
Na asiyekuwa mchawi je?
Ni mtu fulani hivi, ana roho ya upendo, ana utu ndani mwake, na huwa ni mtu ambaye anajali kila mtu, haijalishi ndugu yake ama asiyekuwa ndugu yake. Na kingine, mchawi ni mtu ambaye anafanya haya yote pasipokuwa na faida yoyote.
Asante sana Kadanshi, leo nimejifunza kitu kutoka kwako.
Rima, nafikiri umenielewa.
Nakupenda sana Kadanshi.
Nakupenda pia Rima.
Sikuwahi tegemea kama Rima angewezeka kunisaliti kisa mapenzi.
Baba, acha kujutia na wala hatujashindwa kitu, tutampata tu.
Bora binti yangu, Naomba niahidi kama hutanisaliti kwenye maisha yako.
Na kuahidi baba, tuko pamoja milele.
Sawa, tuondoke.
Ndio hivyo rafiki yangu. Bila kadanshi. Kaka alikuwa ameniua leo.
Halafu ikakuaje?
Ndugu yangu, kaka ameshaongezewa nguvu. Kwa usalama wa maisha yako, toka ndani ya kijiji.
Rita, siwezi ondoka kwenye hiki kijiji, maana sina pa kwenda.
Sasa utafanyaje rafiki yangu? Kaka iko na kutafuta juu na chini, na kikupata takumaliza.
Rita, siwezi nikaondoka ndani ya hiki kijiji. Kama kukufa nitakufia hapa hapa.
Hivi unasikia unachokiongea wewe? Sawa, naondoka, usije ukanilaumu baadaye.
Rita, Rita rafiki yangu, Rita!
Wewe, mbona unaniita kwenye mvua? Huna adabu wewe. Kuna nini?
Mkodoshi, unajua sijawahi kukuomba kitu, ila leo kuna kitu nahitaji unisaidie.
Sema haraka, kitu gani hicho? Nasikia baridi.
Mkodoshi, nakuomba siku mtakutanana na Cheo usimfanye kitu. Nampenda sana hadi nashindwa kujizuia.
Nilifikiri unanitia mambo ya muhimu, kama ni kama mtu sikula nyama. Kumbe unanitia mambo ya ujinga. Pumbavu. Pu.
Mkodoshi, nakuomba babangu, wewe ndio tegemeo langu la mwisho.
Acha, unafikiri kachosi na kangaikia? Ningekuwa nakangaikia kama tayari nimeshaka kula nyama, ningekatafuna.
Mkodoshi, nakuomba.
Toka, unaona unavyotetemeka. Nakuomba yeye ya kwanza na ya mwisho kuniita kwenye mvua.
Jambo mashabiki, mbele ya yote niseme kwanza asante kwa sapoti ambayo mko naendelea kutusapoti. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema Mungu awabariki. Kitu ambacho kinafanya nifanye hii clip, nilikuwa nataka kuwaomba samahani kwa changamoto ambazo zilijitokeza hapa karibuni, na hizo changamoto zilisababishwa na wasanii. Kwenye episode ya 8 na ya 9 nadhani muliona yule ambaye aliigiza kama Rita tulimubadilisha, na kwenye episode ya 9 aliyeigiza kama Clara amebadilishwa. Kwa hiyo tunasema mtusamee, changamoto ni nyingi sana, sisi ni wanadamu na siku zote wanasema mwanadamu hakamiliki. Muendelee kutusapoti, muendelee kufuatilia kazi zetu na kusubscribe kwenye chaneli yetu. Tunasema hii haitajirudia tena. Tukutanane kwenye episodi ya 10. Asante.